Niliamka asubuhi, nilipata huyu kijana wangu amekufa kwa nyumba. Sababu ya kufa kwake sijui. Sababu alienda na kijana mwingine jioni kitu kama saa 11 walienda maneno ya ulevi, sijui walienda wapi. Wakati wa kurudi sijui saa ngapi alirudi. Nikiamka saa 11 ndio nilipata huyu kijana alilala bila kuamka.
Tulikuwa kwa Kombo, kwa mtoto wa Kombo. Tukaenda tukakunywa chupa moja. Mimi akanipa chupa ya chang'aa, ilikuwa chang'aa, chupa moja ya 100. Tukaachana na yeye, akanipea pesa zangu, mimi nikaenda. Kwenda, mimi nikamwacha. Sasa vile tuliachana na yeye, mimi nikaenda zangu. Bas. Sasa asubuhi ndio nimepata simu, Peter amekuwa marehemu.
Hata mama yake alisema alimpea 200 shillings, shilingi 200. Akamwambia mama, hii si pesa, yale ununue chakula tukule. Mama yake akatoka, akaenda kutafuta chakula. Kurudi akamkuta kwa mlango anatoka. Kuna kijana alikuwa anamuita. Hiyo wanafanya kazi na yeye. Yule alienda na yeye akurudi, ijapokuwa mama alijua saa hii asubuhi ati kijana yake amekufa.